Mnamo tarehe 1 Januari 2026 kuna matukio mengi ambayo yalipitikana kambini Nyarugusu, especially maeneo ambayo wanaita O3. So ambao walikuwepo eneo hilo nadhani tayari watakuwa wameshafahamu nachozungumzia hapo. Nadhani kuna hii video ambayo inaonekana hapo mbele ya skrini yako. Hii video inaonyesha washikaji watatu. Kuna mshikaji ambaye yupo mbele akiwa na sahani ambayo ina kitu katikati yake na kitu chenyewe si kingine ni kuku. Bana, swala nzima ambalo limesababisha mimi nizungumzie hii video, nafahamu hapa kwetu ni swala la kushangaza, lakini huko mambeleni si swala la kushangaza kabisa. Hapa kwetu inashangaza vipi? Tumezoea hapa kwetu kuona watu watano, wa nne, wa sita kupandisha na kuendelea ndo ambao wanaweza kachangia kuku moja, lakini hatujawahi kushuhudia mtu mmoja, watu wawili, watatu wakichangia kuku, labda itokee ameenda ukweni, okay, ndo tunazoea kuona hali kama hiyo. Lakini siku ile ya tarehe 1 Januari 2026 hawa jamaa walikuwa na kuku alafu kwenye bakuli lingine kulikuwa na vipande vipande vingi hivi, ni kama zilikuwa kuku mbili, lakini wao wakaamua kuonyesha kuku moja. Nadhani kwenye hii video unaona namna gani watu walivyoshangaa kwanza kuona, okay, kuona kitu kama hiki si jambo la kawaida, lakini kwa wengine ni kawaida. Niandikie hapo chini sehemu ya comment, je, hapo ulipo wewe mtu mmoja kutumia kuku ni swala la kawaida ama ni swala la adimu sana? Dondosha hapo chini sehemu ya comment.